Vipi? Unashangaa nini?
Mjomba, kulikoni tena? Mbona
Yaani we mtoto siku hizi umekuwa mjinga sana. Unauliza kulikoni? Yaani mimi ndo nianze kukusalimia, si ndio?
haya yote ni kutokana na matukio yako mjomba, na hata kuhusu swala la kufikiria kuhusu kukusalimia kwangu halipo kabisa.
Sawa, haina shida. Endelea na mambo yako. Mimi sasa hivi sihusiki tena na wewe.
Ina maana mjomba, umelala humu ndani na mama mwenye nyumba?
Wewe unaonaje? Uliponikatalia kulala kwako ulijua nitakosa sehemu ya kulala? Pole sana kijana wangu. Akili yako ikikua utajua maana ya utu.
Baby, onja kidogo. Onja. Usiwe na mawazo sana mpenzi wangu. Hapo inabidi tutafute tu njia ya kuishi kwa amani.
Nawaza mambo mengi sana mke wangu, na huyu mjomba kama ameanzisha mahusiano na mama mwenye nyumba, sijui itakuwaje
Unahisi kwamba itaweza kuleta shida?
tena, sio kidogo, inaweza ikawa shida kubwa zaidi.
Sasa unafikiria tufanye nini? Maana mimi sina hata cha kukushauri kwa sasa.
Nasubiria tu leo nionane na mama yangu ili niweze kumwambia hili.
Tony, hebu acha kuchanganyikiwa. Mama si ashafariki?
Tulale mke wangu, nikiwa nipo sawa nitakwambia kuhusu hili. Sawa?
Makoe, unaenda wapi usiku huu? Au ndio unataka kutoroka? Ushapata ulichotaka, si ndio?
Ah, mke wangu, nenda tu chooni mara moja,
Chooni umevaa kama unaenda mbali na fimbo umebeba.
usiwe na shaka na mimi. Hii fimbo ni kama ulinzi tu wa kujihami, maana huwezi kujua kule nje kuna nini, na nimevaa hivi ili likitokea jambo nisiwe kifua wazi. Sawa mke wangu?
Yaani wewe. Haya, sawa.
Niamini.
Mama, naomba uniambie, kwani mjomba ana mpango gani juu ya maisha yetu?
Mjomba wako hana nia mbaya na sisi, ila kuna jambo anataka kulifanya.
Lakini mama, si uliniambia mjomba ana nia mbaya kwangu? Sasa mbona umebadilisha tena?
Nilikuwa namaanisha hana nia nzuri kabisa, inatupaswa tuwe makini.
Sasa nawaza kitu kimoja, na ndicho nachotaka nikwambie. Mjomba naona ameanzisha mahusiano na mama mwenye nyumba. Sasa naogopa asije akawa na mpango wa siri anaotaka kuufanya.
Ah, hapana, yule ni mzazi mwenzake, na hapa alipo yupo katika harakati ya kumtafuta binti yake.
Kumbe.
Hapa kuna mchezo anaofanya huyu kaka. Ina maana amempeleka wapi mwanangu? Ngoja. Mrudishe mwanangu, nitakuua. Mrudishe mwanangu haraka sana. Mrudishe mwanangu, mrudishe mwanangu, nitakuua, nitakuua. Mrudishe mwanangu haraka sana, mrudishe mwanangu haraka sana. Tuondoke mwanangu, tutakuja kuongea siku nyingine, sawa? Tony, Tony mwanangu,
Mama, bora umerudi tena, nafikiri utakuwa na majibu ya kile nilichokuuliza.
pole sana mwanangu. Leo mjomba wako alituchezea mchezo. Alishajua kama mimi na wewe kuwa tunaongea. Sasa akaamua kuja kwenye umbile langu na kukuchukua wewe kwa nia ya kwenda kuongea na wewe. Nadhani kuna vitu alitaka kututega na kutupotosha.
Kwa hiyo mama, kumbe hakuwa wewe.
Ndiyo mwanangu, yule alikuwa mjomba wako katika umbile langu.
Sasa mama, hapo tunafanyaje kama mjomba ataendelea na huu mchezo wake?
Usijali, kila ninavyotaka kuja kuongea na wewe niangalie, nina alama hii shingoni. Mwanangu, nimeshachelewa, nitakuja tena wakati mwingine kuongea na wewe.